Salamu ikufikie ewe Mtanzania popote pale ulipo, iwe Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu wote kwa ujumla, na wewe mwingine ambaye unatufuatilia kupitia Ayoma Media YouTube pamoja na Ayoma TV Instagram, popote pale ulipo ulimwenguni, tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri. Endelea kuwasalia nasi, lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza unaungana nasi, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni sasa mwa wale wengi ambao wanajipatia taarifa zetu kwa wakati tu ambapo tunazisogeza kiganjani mwako. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na Godi Yanga. Kesho wanakwenda kukipiga dhidi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Mambo yatakuwaje? Imani yake iko vipi Godi Yanga? Atutazamie na namna ambavyo mechi anavyoiona, pengine tafsiri yake iko vipi. Karibu tuzungumze na Godi Yanga. Bana, shwari? Mambo mazuri?
Shwari, niambie ndugu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole bwana kwa matatizo yaliyotokea weekend.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo binadamu tumeambiwa matatizo na yashapita hayo, tunasonga mbele manake yaliyotukuta ni mazito, hatukuyategemea, hatukuyatarajia, lakini ndio yametokea kwa binadamu. Tumeacha, sasa tutafanyaje?
Poleni sana.
Asante sana.
Bana, tukienda kwenye engo yetu, mechi kesho. Moja ya mechi ambazo wananchi inawezekana mna wasiwasi, lakini matokeo ya bila bila nyumbani kidogo yanawapa hamasa kuamini kwamba nafasi yoyote inaweza kuwavusha kwenye mchezo wa hiyo kesho. Wewe kama mwananchi, mechi yenyewe kiujumla unaionaje?
Mechi naiona itakuwa nzuri, yani mechi itakuwa nzuri kwa upande wetu na kwa upande wa Club Africain. Ina maana kwa watu ambao wanataka kuangalia football, kushuhudia kitakachotokea kwenye ladha ya football, watakishuhudia kwa sababu watapata kilicho bora. Unajua, unapoenda kuangalia game ambayo hamna ambaye tayari ana option tayari ya kuondoka, kwamba huyu tayari kaingia, huyu tayari kashaondoka, labda mmoja ata defense zaidi, mwingine atakuwa anashambulia sana. Hapana, game iko open kwetu kwamba sisi wenyewe tunahitaji matokeo ya ushindi au tunahitaji sare ya magoli ili tuwe tunajihakikishia kupita vizuri, na wao wanahitaji ushindi zaidi. Kwa hiyo lazima game itakuwa tafu na itakuwa game ya sio ya upande mmoja, itakuwa game ya upande zote mbili, na naamini kwa wachezaji wetu jinsi walivyoonyesha kwa game ya kwanza, tulicheza vizuri zaidi. Wenzetu hawakuamua kucheza mechi, waliamua kuja kupoteza time. Hasa sisi hatuna muda wa kwenda kupoteza kwao, sisi tunaenda tena kuonyesha kile ambacho tulionyesha Benjamin Mkapa, na wao tunataka watuonyeshe walichoonyesha Kipanga. Kwa hiyo lazima game itakuwa nzuri na naamini kwa upande wetu tutaweza kuwini mechi.
Kufunguka ndo kitu ambacho wengi wanatarajia kwenye mechi, hasa Club Africain, kwa sababu tayari wako nyumbani na matokeo hayawafevi yale ambayo waliyopata ugenini. Kufunguka kwao, utafutaji wao wa magoli, unaweza kana nafasi kwenu kiasi gani ya kutengeneza nafasi na kuweza kuconvert kwa magoli?
Unajua kwenye football kama hivi ambavyo kwenye knockout stage. Knockout stage yani kitu muhimu ni kuangalia nyumbani unachezaje na ugenini unachezaje. Unawezekana tunaweza tukaona labda advantage kwao wenzetu, tunaona iwafavor kwa sababu ya ile bila bila kutokuruhusu sisi goli nyumbani, lakini kuna advantage ya home ground ambayo wao wanayo, ndo advantage kubwa zaidi ambayo wao wanayo ya home advantage ya kucheza kwenye kiwanja chao cha nyumbani na mashabiki wao wote wakiwemo. Ina maana kuna ari na hamasa wanaipata wakiwa pale, lakini sisi tunakuwaga na pressure ya matokeo zaidi tukiwa nyumbani, lakini tukiwa away tunakuwaga watu shupavu sana, watu wapambanaji sana, watu ambao wanaweza kuonyesha kitu kilicho bora kuliko kwenye kiwanja chochote. Yaani sisi tunaweza kuonyesha sana ugenini kuliko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo namna game ilivyo kwa mpaka sasa, Club Africain wana hatari zaidi ya kupoteza dhidi yetu na kuwaondoa kwenye mashindano, kwa sababu kuu hiyo, Yanga ikiwa ugenini huwa ni hatari. Tumeonyesha hata dhidi ya Al Hilal, tulionyesha mpira mkubwa sana kiasi kwamba hata mashabiki wenyewe wa Al Hilal walikubali na kutupigia makofi kujua kwamba tumepata mshindani ambaye anajua kuonyesha boli, hawezi kupoteza muda kiwanjani. Sasa Club Africain sisi tukiwa nyumbani kwao, kwa sababu sisi tunahitaji goli la mapema ambalo litawaweka wao kwenye hatari kubwa zaidi. Yaani maana kama tutapata goli la kutangulia sisi, na maana wao lazima wachomoe alafu washinde ili watuondoke kwenye mashindano. Ina maana hiyo ndio target yetu kubwa, na naamini ndani ya dakika 15 20 za kwanza mwalimu atafanya mashambulizi mengi kwa wale mabwana ili mradi tuweze kupata goli la mapema ili awape mtihani mkubwa au mlima mkubwa zaidi wa kuvuka kuweza kutuondoa. Lakini naamini itakuwa ni game nzuri, na mwalimu kwa plani ambazo wanazo na wachezaji, aina ya wachezaji ambao wanao wengi wana uwezo wa kucheza katika presha hiyo ya viwanja vya ugenini na wakawini matokeo na tukapata matokeo mazuri tu. Kikubwa ni imani na dua nyingi kutokea kwa mashabiki wa Yanga nyumbani ili tuweze kuwini. Lakini kitactically kabisa Mwalimu anao wachezaji wengi ambao ana uwezo wa kuwatumia kwa ugenini, kwa kusema kwamba ana defend na kushambulia, yani akitaka kucheza ile possession game inawezekana, kwa sababu jamaa hawakuonyesha mpira wa aina yoyote tukiwa tunacheza nao Benjamin Mkapa.
Bahati nzuri Godi, wewe umekuwa sehemu ya watu ambao walau wanaweza kuangalia mpira na kuamini kwamba njia zipi ambazo zinaweza zikatumika ama kutafsiri kupitia njia zake. Umewatazama Club Africain namna walivyocheza nyumbani. Unadhani timu yenu kesho ni njia gani ambazo pengine ikiwa muhimu zaidi kwao, ikipendeza ingekuwa mwalimu wakatumia zaidi hasa wachezaji kupenyeza mipira ya katikati, kwa maana kutumia zaidi viungo ama kwenye mawinga?
Yani kwa game ya kwanza nilivyoiona na nilivyowatizama Club Africain walivyocheza hata dhidi ya Kipanga, yani nimewaona ni watu ambao wanatumia sana set pieces kupiga faulo kwa magoli na miondoko ya kushambulia kwa kushtukiza, kwa maana kwamba wana spidi sana wakiwa umeenda kuwashambulia, yani ukienda kuwashambulia wao huwa wana spidi ya wakiunasa mpira kukukimbiza kwenda kukushambulia kwa goli, ndio mipira yao ya hatari. Yani ukiwa na mpira wewe ukienda kuwashambulia Club Africain, basi ujua wakikunyang'anya mpira pale tayari ni hatari kubwa sana ambayo wanaweza kukudhuru. Kwa hiyo kwa mwalimu nadhani kama amekiona hicho kitu, basi mfumo ambao anatakiwa aende nao unafaa kuwa mfumo wa 5-3 5-3-2. Inawezekana ikamfavor mwalimu 5-3-1, inaweza yani 5-3-2 inamfavor, alafu kuna 3-5-2 pia inaweza kumfavor, ambayo tunaweza kuwa na compact ya ulinzi, kuto kutumia sana mawinga, kutumia mafullback ambao wanaweza kupanda na kushuka kwenye kukaba na kushambulia, yani kukaba na kushambulia. Wale mabeki ambao wanapanda kulia na kushoto wa kukaba na kushambulia mawing back. Ina maana tukiwa na mabeki watatu wa katikati ambao ni strong, ambao vimo vyao ni vizuri na wana uwezo wa kukaba vizuri, wana uwezo wa kucheza mipira vizuri. Tukiwa na midfield ambazo zinaweza kutokupoteza pasi, yani midfield ambazo ukiwapa mpira kwao kutoa pasi na kupoteza inakuwa ngumu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatusaidia sisi kwenye mashambulizi na kwenye kudominate game. Kwa mfano tukicheza na Diarra golini, halafu wale mabeki wa katikati tukakaa na Dickson Job, Yannick Bangala na Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca na Yannick Bangala watatusaidia kwenye hizo set pieces, aidha kona au faulo kwa ajili ya kukaba kwa sababu ya urefu wao. Wakati huo Dickson Job atakuwa anatusaidia kukaba zile njia za mipira na mipira ya chini ya kuumana nyama tu nyama, hizo Diki anaweza, kwa sababu one against one tuliona hapa wachezaji wetu wengi walikuwa wanawiniwa, yani mtu wanazidiwa ile one against one kwenye kunyang'anyana mipira, kwa sababu jamaa alikuwa na nguvu, wana hate hivyo. Kwa hiyo tunahitaji watu wenye vimo na watu ambao ni bora kwenye kupiga pasi. Kwa hiyo ukuta ule ukikaa na watu watatu kati yao Diki, Yannick na Ibrahim Bacca utakuwa bora. Alafu kwa sababu tunamkosa Juma Shabani Soja Bemba, Kibwana Shomari yuko vizuri kwenye kupanda na kushuka. Alafu huku upande wa kushoto tukimpata Faridi Musa Maliki, kwa sababu naye ana uwezo wa kupanda na kushuka as beki na as winga, ina maana itatusaidia kwenye hizi winga zote mbili za kukaba na kushuka kwenye beki na ya kupanda na kushuka kama wing back. Eneo la katikati itakuwa bora sana kama tutampata Khalid Aucho na Abubakar Salum Sure Boy eneo la katikati, kwa sababu hawa ni bora kwenye kupiga pasi na ni wazuri pia kwenye kukaba. Kama Sure Boy mzuri sana kwenye kukaba njia za mipira, lakini Aucho tuliona one against one, yeye ndo alikuwa na win zaidi kuliko mchezaji wote wa Yanga Afrika mechi iliyopita. Kwa hiyo Aucho ile hate yake kuruka na one against one kwenye kupambana mipira bato alikuwa na win. Kwa hiyo tukimpata Aucho na Sure Boy pale ndani inakuwa bora, lakini mbele yao tukipata watu wawili Aziz Ki na huyu Faisal Salum Feitoto, ina maana Faisal Aziz atatusaidia kwenye penetration na kwenye zile dribble ambazo anaona counter attack za kupiga pasi atakuwa anaziona, lakini Fei atatusaidia kwenye kudrive timu kupokea mipira katikati ya kiungo ya Sure Boy na Aucho kuisogeza timu mbele, lakini pia katika kupiga mashuti ya nje ya 18 atatusaidia sana. Kiwaeka pale juu yao Aziz Ki na Faisal inakuwa safi sana. Alafu mbele tunamaliza na Fiston Kalala Mayele na Bernard Morrison, kwa sababu Bernard Morrison ni mzuri kwenye kushambulia. Kwa hiyo ukiangalia eneo la kiungo na ukiangalia kwenye hizi wing back, Ina maana na zile beki tatu za nyuma ni watu zaidi ya saba ambao wanakuwa wako kuanzia katikati ya kiwanja kurudi nyuma, ambao wanaweza kusaidia timu kwenye ulinzi, lakini wanaweza kusogea mbele pia kwenye kusaidia kushambulia. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Morrison na Mayele mbele wawili, typically kabisa, hata kama walikuwa umefunga ukuta wako vizuri, ukapata mpira wa kukimbia wa kupiga mbele, basi Bernard anaweza kumalizana na watu wawili watatu, Fistoni anaweza kumalizana na watu wawili watatu, kama wataangaliana kwenye maeneo sahihi, kugawana pasi sahihi, mimi naamini game itaisha na watu waamini macho yao, sio wao tu, hata Watunisia ambao watakuwa Tanzania tutawapoteza vibaya mno kwenye maeneo.
Kuna Watunisia waliko Tanzania.
Wako wengi sana, yani wako wengi sana ambao watavaa. Juzi walikuja pale na walivaa kanzu, walivaa mabaibui nini. Tumeishi nao vizuri na waliondoka wakaongea ongea, na wiki nzima wamepata sehemu ya kuzungumza. Kwa hiyo tunataka kukata ile midomo ambayo inazungumzwa ndani ya wiki nzima. Tukimalizana na hiyo mechi, nadhani kesho itakuwa Jumatano iliyo bora sana, kwa sababu mechi moja itakuwa imeisha Singida vizuri na mechi nyingine itakuwa imeisha Tunisia vizuri.
Kwa maana itakuwa imesha vizuri kwa upande upi sasa?
Kwa maana ya kwamba Singida Big Star lazima tawini game yao mapema, sababu game kesho iko open na Singida wana timu nzuri kuliko wao. Kwa hiyo tegemeo lao ndo Clatous Chota Chama, ndo hivyo tayari banning ishamkuta, na Moses Phiri huduma nyingi anaipata kutokea kwa Clatous. Kwa hiyo unategemea nini kama unacheza na Singida ambayo imekamilika na Wabrazili mafundi wengi wa mpira?
Godi, tutarejea kwenye mechi hiyo ya Simba na Singida Big Stars.
Burudani tu.
Nafasi yenu kwenye mikwaju ya penati, nazungumzia kama mpira dakika 90 zitatamatika kwa suluhu ya bila kufungana kama ilivyotokea Benjamin Mkapa, unaiona wapi?
Nafasi kwanza, yani kama ikitokea tukaenda kwenye penalty shooter, na imani kubwa sana na Djigui Diarra kwa sababu alishanionyesha save nyingi sana. Unajua moja kati ya vipaji ambavyo vilikuwa vinazungumzwa katika dunia ambao wachezaji wanacheza barani Afrika 100 ambao watakuja kuwa mastaa wa Afrika, Djigui Diarra alikuwemo na hakuwemo kwa bahati mbaya, kwa maana kwamba timu ya taifa ya Mali yenyewe inamtegemea kwenye engo hiyo ya kudaka mipira ya penati na nini, yani kwenye kuanzisha mashambulizi, ina maana ni tegemeo kubwa sana. Kwa hiyo nina imani na Diarra kwenye save za penati, kwenye penati tano hawezi kuacha kunichukulia penati mbili. Lakini pia wachezaji nilionao ni professional wengi sana kwenye kupiga penati. Yaani ukiacha Fisto ambaye anakuwa na pressure kwenye zile penalty za dakika 90, lakini kwenye zile penalty ambazo zinakuwa piga ni kupige nyingi huwa anashinda. Kwa hiyo tuna wapigaji wazuri na wengi wanapiga penalty na wanafunga. Kina Bangala washafanya hivyo kwenye ngao ya hisani, walishafanya hivyo kwenye Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nina imani na wachezaji ambao wapo wana uwezo wa kupiga penalty vizuri. Yaani tena tukifika kwenye engo hiyo mimi ndo nashangilia zaidi. Nitakuwa naagiza tabata mzima mezani ili najua na yani muda huo yani tayari nikishaona nimeingia kwenye matuta ujue mimi hapo tayari nashangilia.
Yaani itakuwa sehemu kama kwamba wananchi tayari,
Sababu wale watakuwa nyumbani watakuwa na pressure kubwa kuliko sisi. Sisi hatakuwa hatuna cha kupoteza kwenye penalty, unamlaumu nani? Yaani hatuna mtu wa kumlaumu. Kwa hiyo vijana wakifika wafanye utulivu tu, anapiga analenga goli. Dickson Job anapiga penalty nzuri, Bangala anapiga penalty nzuri, huyo Djigui Diarra mwenyewe anapiga penalty nzuri. Kwa hiyo tukifika kwenye penalty shooter kila mtu aagize tano tano tu enjoy.
mambo yameisha, wananchi wale makundi,
Mapema sana tunaingia makundi. Sasa tukiingia makundi ndio tutawaonyesha kwa nini tunaitaka kombe la Afrika, yani linalohusisha kafu lije Tanzania.
nafasi hiyo baada ya kuingia makundi
Tu baada ya kuingia makundi tutathibitisha kwa nini tunalitaka kombe la kafu lije Tanzania, lile kombe la kafu linalohusisha vilabu vikubwa vya hapa nchini. Yani tunataka kulileta, lakini tukiingia kwenye makundi ndio tutaonyesha nini kinahitajika.
taonyesha. Godi, mimi nikushukuru sana.
Haina noma brother, karibu sana.
Bwana GOD Yanga huyo shabiki wa Young Africans ambaye ukizungumza naye ukitaka ushabiki atakupa ushabiki, ukitaka uchambuzi atakuchambulia pia burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwako wewe ambaye tumeungana pamoja tangu mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha. Mwenzangu ni Bruno Kalolela, salia nasi.